إنما الأعمال بالنيات.
Baada ya kuieleza iman kazi yake kwa upana zaidi, na labda waweza kusema mbona tumekita sana katika iman kabla ya kwenda kwenye sheria na ibada, ni kwa sababu ndiyo mfumo wa dini hii. Lazima asasi ya dini hii ni aqida. Imani ikae vizuri ndio uwe na uwezo wa kuzifanya zile amri za Allah tabaraka wa taala. Na ndio utakuta hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miaka 13 Maka afundisha nini? Tauhid. Miaka 13 afundisha tauhid, kujenga imani za watu ziwe nzuri ili wawe wepesi kutekeleza sheria na ibada. Sasa jana tukamalizia kueleza nini kuamini siku ya mwisho, nini kuamini kitabu na kuamini mitume. Leo twaingia kwenye sehemu ya pili ya wema wa dini hii. Tumejua wema wa kwanza ni iman. Wema wa pili, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Na vile vile ni katika wema kule kutoa mali ambayo anayapenda. Mali hayo akayatoa hali kwamba yeye anayapenda, kwa maana akayatoa mali yake akiwa bado ana uwezo wa kuyatumia, ni mzima na bado ana tamaa ya kufanyia kazi mali kama zile. Kama kwamba Qur'ani yatuambia usingojee mpaka sasa wewe umejiona huamki tena kitandani ndo anza kuanza migao yako ya mali, hii ipelekwe msikitini, ile ipelekwe markaz sijui fulani, ile kuna nyumba ya mayatima. Hapana, sadaka bora ni ile utakoifanya ikiwa mwenyewe uko sahihun shahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufunza wakati bora wa kutoa sadaka ni pale wewe ukiwa sahih, una afya mzuri, shahih, mwenye tamaa, ambaye unaona unao mipango ya kufanya mradi ule na ule na ule, wakati ule ukasema hapana, pamoja kwamba nina mipango yangu, lakini Allah ndiyo mpango wangu wa kwanza, ni akhira. Subhanallah. Ukiangalia Allah tabarak wa taala alivyomweka Muislamu ni kwamba Muislamu wakati wote ajue lengo lake na asididimie kwenye dunia. Wanasema hii dunia ni mfano wa bahari, na mumin au mwanadamu ni kama chombo kilio baharini, boti, meli, sijui mtumbwi. Sasa waonaje ukiona ile meli au ule mtumbwi unaolea juu ya bahari, akili yako inakwambia iko salama, au sio? Na walio ndani wako salama. Je, ukiwa mtumbwi uko ndani ya maji, naam, inakuwaje? Kuna salama hapo? Naam. Sasa inavyotakikana moyo wako na hii dunia uwe juu ya dunia, uolee kwenye hii dunia, sio uzame ndani ya dunia, ushakufa maji. Yani wewe hii dunia hujaambiwa iache, hapana. Lakini hii dunia ni bahari, wewe uwe ni chombo kinachosafiri juu yake. Lakini usijaribu kile chombo ukakichezea chezea kikaingia chini ya maji, wewe utakuwa hakuna mtu. Sasa Allah hajatuambia sisi tusitafute riziki, tusitafute mali, tusipumzike, tusilale, tusifanye kazi, tusile, hajatukataza hayo yote. Tusisafiri, hapana. Lakini zile safari unazosafiri, basi kumbuka kuna safari nyingine ni bora kuliko zile safari zako. Safari unazokwenda kwa biashara, kwa matembezi, kumbuka kuna safari ya ziara tu Baitillahi al-Haram.
Safari ya kuhiji ni safari bora katika maisha yako, wala umara. Wewe watafuta mali, lakini jua katika mali kuna haqqul lisaili wal mahrum, kuna mafungu bora wewe utoe kwa ajili ya Allah. Wewe ni mpenda kula sana, kila siku atakaobadilishe, lakini jua kuna na saumu, kuna wakati ujinyime kula kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah. Wewe ni mtafutaji, ni mpumzikaji, lakini kuna swala tano kwa siku ili zikukumbushe kwamba elea juu ya maji, usizame ndani ya maji. Nimewahi kupiga mfano wa mwanadamu na hii dunia, nikasema mwanadamu ni kama sisimizi katika hii dunia. Siku moja sisimizi ametoka kwenda kutafuta riziki, akianza kutembea akakutana kuna bwana amemwaga asali yake, amebeba chupa yake asali ikamwanguka, mrundu wa asali. Sisimizi akajiuliza, si ndio riziki hii? Lakini alipopiga ni asali tamu, akashiba, karudi. Kahisi njaa tena, akaja piga, karudi. Mara ya tatu sisimizi, sasa hii tabu ya kurudi nini? Mimi si niingie ndani hapa katikati ya asali, nikisikia njaa piga vitu eh? Lakini sisimizi alipoamua kuingia katikati ya asali, aling'atwa mpaka mdomo, miguu, akafia pale. Sasa ndio mfano mimi na wewe, hii dunia piga vitu polepole. Tumeelewana? Usiingie mzima. Sijui mmenielewa jamani? Ukiingia mzima mzima umeisha. Lakini ukiwa polepole, Uislamu haujakukataza wewe usiishi maisha ya dunia, hapana. Uislamu haujakukataza wewe starehe ya dunia. Starehe kubwa ya dunia ni zuyina linnasi hubbu shahawati mina an-nisa. Ya kwanza namba 1 ni mwanamke. Uislamu haujakukataza kwambia fankihu ma taba lakum minan nisa, oa, lakini hautaki uzini, kwa sababu ukizini utazidiwa huko. Tumeelewana? Umekutenga na shari, lakini haujakunyima raha yako ya mwili. Oa. Tumeelewana? Uislamu haujakukataza kula, kulu washarabu wala tusrifu, kula kunywa, lakini usifanye nini? Israfu. Uislamu haukukataza biashara. Uislamu haujakukataza kufanya biashara, bali Uislamu umekuamrisha ufanye biashara. Haujakukataza kufa, lakini usile riba, usile mali ya watu kwa haramu. Uislamu haujakukataza kufanya kazi, lakini akwambia famtashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, fanya kazi, lakini kule kufanya kazi kwako, kustarehe kwako, kula kwako kuwe na limit, iwe ndani ya hudud. Wala ta'tadu, musivuke nini? Mipaka. Sasa kuna maneno vijiweni, vijana udanganyana. Asiyekuwa labda Muislamu amwambia Muislamu, hata mimi natamani, lakini Uislamu bwana una sheria nyingi. Uislamu bwana ukiingia huna huko na freedom. Aurongo. Jamani, kila kijana hebu akienda nyumbani baada ya kufuturu achukue daftari na kalamu yake, ahesabu ni vitu vingapi amekatazwa. Vitu vilivyokatazwa ni vingapi? Viwili, vitatu, au sio? Nyama umekatazwa nyama za nguruwe, si ndio? Labda na mfu. Lakini nguruwe moja, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna nani, kuna zote, piga wewe. Sasa imekuwaje Uislamu una mambo mengi? Shetani tu. Vinywaji, kuna juisi 50, umekataza pombe tu, manake inakuharibia ubinadamu wako.
Lakini vinywaji vyote wewe piga. Kila unachokiona ni kizuri. Allah asema hilla lahumut tayyibat wa yuharrimu alaihim alkhaba'ith, yuhillu lahumut tayyibat. Ameletwa Mtume kuja kuwahalalishia vizuri. Kila chenye kheri kwako Uislamu umekufanyia ni halali. Ukiona imekwambia hiki ni haramu, basi sasa yale ni maneno ya shetani kukushawishi, kwa sababu yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani ataka awe na kundi lingi motoni. Ndio wasema siku moja kuna bwana mmoja alikuwa safiri majangwani huko, akafika mahali taabani, amechoka, hana chakula, hana maji, lakini akaona moshi mahali, akajua pale ni. Alipofika shamba ya Myahudi, yule bwana akamkaribisha vizuri. Katika kumkaribisha kampa maji, chakula, alafu yule Myahudi akamwambia, sasa tushashiba, tupige. Nikiwachekesha, ningekuwa niko Mombasa nasema tupige mtindi, si ndio? Lakini mtindi kwenu nini? Maziwa. Tumeelewana? Tuko pamoja eh? Tupige pombe kidogo. Anamwambia, mimi Muislamu sinywi pombe. Ya zabibu. Akamwambia ndio, hata iwe ya tende, mimi sinywi pombe. Akamwambia nyinyi Waislamu mwachekesha sana nyinyi. Zabibu wala huli? Akamwambia nala. Sasa kama wala zabibu, pombe ya zabibu hunywi, wewe ujione wewe ni vipi, umejielewa vipi wewe? Yule Muislamu akamuuliza, we hapa una family? Ndio. Unaye mke? Eh. Una na watoto? Eh. Unaye mtoto wa kike? Akamwambia, yale unamfanyia mkeo mamake waweza kumfanyia yeye? Ah, itawezekana vipi? Tumeelewana? Sijui wengine hawajashika mita hapa. Tumeelewana? Amwambia sasa kukataa kunywa pombe ya zabibu. Zabibu ni mtoto, pombe hii mwenyewe mama nani? Zabibu. Wewe wala zabibu wakataa pombe ya zabibu. Kaambia wewe unaye mke hapa, anaye binti yake ndio. Kweli unamfanyia mamake, unaweza kumfanyia binti yako? Haiwezekani. Muumini lazima awe bila kuwa na kidogo tu umebebwa. Kweli Uislamu bwana, unatunyima uhuru. Uislamu haukunyimi uhuru baba, bali Uislamu ndio uloleta uhuru, na uhuru mkubwa ni uhuru wa akili, kupewa nafasi akili yako ifanye kazi. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Kule kupewa nafasi, kila kitu kikija, we sio goalkeeper, kila unacholetewa nyaka. Hata goalkeeper makiki mengine hujifanya, maana aliona ilitanipasua kifua hivi, tumeelewana, akajifanya meruka pili, kumbe ameliacha, sema kuna maisha mbele baada ya hapo. Sasa wewe si kila kitu unachoambiwa na ulimwengu akibeba tu. Kuna wengine malengo yao ni kukutoa katika mpango sahihi wa maisha mazuri. Uislamu haukuja kumnyima mtu uhuru. Uislamu umekuja kutengeneza uhuru uwe una faida mbili. Uhuru wa kila mtu uwe na mambo mawili, la dharara wala dhirara. Hakuna kujidhuru wewe wala hakuna kumdhuru mwingine mwenzako. Ndio uhuru wa Uislamu, ndio huo umekuja kumweka mtu awe salama yeye na aweweke salama wengine. Na hiyo ndiyo akili ya mwanadamu yatakaishi hivyo. Hivi ingekuwa hakuna mpango wa barabara kwamba anayekuja anatumia mkono gani, anayekwenda anatumia mkono gani, siku moja kungetokea hasara ngapi? Ajali ngapi zingetokea?
Sasa usema hii mambo ya kuwekewa sheria bwana, hii hatuna haja bwana, hii hatunyima sisi bwana, tumejitawala bwana. Mungekufa. Tumeelewana? Sheria zimekuja kwa malengo ya kukuweka wewe salama, na ndio Uislamu. Na hakuna anayeweza kukupangia sheria kukuweka salama kuliko yule aliyekuleta, kwa sababu aliyekuleta ndiye anayekujua. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, yeye ndiye aliyekuumba. Kwa hivyo nani mwingine atakujua zaidi ya yeye muumbaji aliyekuumba? Aliyetengeneza saa hii, yeye ndiye ajua hii saa. Lau ameandika hapa nyuma, hii saa usiingize kwenye maji, haiwezi kuvumilia maji, utaingiza? Naam, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu unaamini huyo aliyotengeneza saa ajua nikiweka kwa maji saa itaharibika. Na pengine alipoandika haya maneno alikuwa mlevi, amejiandikia tu huyo. Lakini umeamini kwamba madamu hii saa imeandikwa hivi, ina maana hao walioitengeneza hawataki saa iingizwe kwenye maji kwa sababu haitofanya kazi. Kwa nini usiamini aliyekuumba wewe akwambia fanya hili zuri, acha hili baya? Usiamini kwamba ni baya kweli. Unamwamini fundi wa saa, unakosa kumwamini muumba, badiu samawati wal ardhi, fatira samawati wal ardhi. Allah muumba, mjuzi, ambaye amekuweka wewe kwa umbile la kujikubali kwamba uko vizuri, akakuumba wewe. Lakini pamoja kwamba yeye ndiye amekuumba wewe mwenyewe ukakubali kwamba mimi ninaumbika vizuri, ukajiangalia kwenye kioo alafu sema, ukisema hivi kwamba sasa uko au umepata mtu siku moja katika wanadamu yualia, hii una nini? Na sura mbaya. Yupo? Na umewahi kumsikia mtu alia na sura mbaya? Kila mmoja hujiona yeye ni mzuri kuliko matumaini ya maisha. Mafundi wote, kuna mwingine atapenda na huyu mwingine ata, lakini Allah watu wote wamekubali, fatabarakallahu ahsanul, kila mmoja ameona ameumbwa sawa. Sasa akikwambia hiki ni kibaya, ni kibaya kwako, kina madhara kwako, hakikusaidii. Lakini ni maneno ya shetani kukwambia ati Uislamu unakutengezea uhuru wako. Na hakuna wakati useme hutofuata maamrisho ya Allah, kwamba wewe hutofuata mipango ya mwingine. Ukiacha ya Allah utakwenda kwa nani? Wewe mimi sipendi kuvaa mavazi ya Kiislamu, mijikanzu hii bwana ni. Utavaa muharo, eh? Tumeelewana? Nusu makalio, au sio? Sasa umekataa pambo la Allah, ya bani adama khudhu zinatakum inda inna anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha. Umekataa hili la Allah kwambia vaa vazi ambalo litastiri uchi na litakupa sifa, ni pambo kwako, mtu akikuona rijali. Sasa utalikataa hili kwamba la Kiislamu, utakwenda kuvaa nguo wajiuza nusu uchi, makalio nje. Haya wanawake ni biashara afanya, na wewe una biashara ipi? Tuambie nawe. Mpaka ukavaa nguo kurukuu wafikiria watangaza nini wewe? Na kwa hivyo ukiacha kufuata mpango wa Allah utafuata mpango wa shetani. Kwa hivyo huna budi, ukitaka kuishi maisha mazuri ufuate mpango wa yule aliyekuleta, kwa sababu yeye ndiye alikuumba wewe, lakini yeye pia ndiye akakwambia inna dina indallahi alislam. Wewe Maisha mazuri yako, mpango wa maisha yako mazuri ni ufuate Uislamu. Allahu tabarak wa taala baada ya kutuelezea imani hii ambao utengeneze moyo wako umpende Allah na uyapende mafundisho yake, alafu akakupeleka stage ya pili, wa atal mala ala hubbihi, na akatoa mali hali ya kuyapenda. Na ndivyo muumini anavyotakikana akitoa, wala tatayammamul khabitha, musitoe ambavyo ni vibaya. Umevaa mpaka soli imetengeza madirisha, ndio sema wallahi sadaka. Sasa kiatu kimekuwa na madirisha Tumeelewana? Sasa ndio hapo akitoa nini? Sadaka. Usitoe vibaya, kwa sababu ukitoa humpi yule mnyonge, wewe wampa nani? Alikwambia utoe nani? Allah. Man dha alladhi yuqridu Allah. Wewe humpi yule, wewe unampa Allah, na ndio ukapata malipo, kwa sababu uliyempa ni tajiri. Humpi yule maskini. La ungekuwa mpa maskini, pengine ungekuwa hata malipo huna wewe. Maana kuna maskini wengine waweza ukawapa na akakutukana. Wewe umemsaidia, sema mzee mkorofi huyu. Mimi nakupa, anambia mkorofi. Ningekataa ungeniambiaje? Mwanadamu. Lakini umempa Allah, Allah aongeza nyongeza nyingi sana. Wa ata almala ala hubbihi. Allah tabaraka wa taala akatufundisha na akatoa mali yake kuwapatia wale ana hali ya kuwa anayapenda, dhawil qurba, akawapa wale jamaa zake walio karibu na yeye. Subhanallah, leo ulimwengu umetutoa huku. Kuna watu katika Waislamu wamekubali familia, watu wa karibu ni wewe na mkeo na watoto wako, wakamwambia that is a family. Mambo ya babu, anti, sijui shangazi, nani, khale, basi jamaa. Lakini Qur'ani yakwambia hapo ndio kwenye baraka yako. Ukitaka kuzidishiwa umri, Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri wako uzidishwe. Ukitaka kuzidishiwa mali yako, wewe waangalie sana nani? Akraba zako. Silatu rahim, waweke karibu. Utu wa kwanza wa mwanadamu ni kuwatambua watu wake, na ndio utakuta Bi Khadija haujaja Uislamu kwa tabia ya ubinadamu mzuri, alilitambua hilo. Mtume alipokuja babaika, zamiluni zamiluni fa inni khashitu ala, anambia kalla wallahi ya la yukhzika Allahu abada ya Muhammad innaka la rajulun tasilu arrahim. Kitu cha kwanza alimwambia, huwezi kupata matatizo hayo, wewe ni mtu una tabia ya kuunga undugu, unawatambua watu wako. Waweza ukawa ukamaliza ruqya wewe, fanyiwa ruqya na huyu, wafanyiwa na huyu, na fanyiwa mambo yako enda, kumbe wewe huna silatu rahim, huna silatu rahim, huijui jamii yako, familia yako watambui, huna ami, huna shangazi, huna nani, wewe ni wewe na watoto wako tu. Hizi ni sababu za kufungua mlango wa shetani. Sasa Khadija amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummuna ummul mu'minina Khadija bint Khuwailid, amwambia wewe huwezi kupagawa kupatikana na majini, wewe una tabia nzuri. Ndio tukaona sasa leo watu kupata tabu hizi za majini na nini ni nyingi katika majumba yetu, kwa sababu akhlaki imefanya nini? Imepotea. Amwambia huwezi kufikwa na hayo, wewe una tabia tasilu rahim, unaunga undugu, wataqri dhaif, unakirimu wageni, watuinu ala nawaibil haq, Wewe mara zote unasimama na haki ilipo. Ampa sifa za tabia njema. Kwa kupatikana na tabia hizi njema, wewe huwezi kupata madhara. Leo majumba yetu yamejaa madhara kwa sababu tabia njema imepotea. Ukasikia mwenzako abisha kama wala wamwambia ondosha, majini atakukaribia hawakukaribia. Yaani ukasikia abishwa na sauti umesikia ya jamaa yako, waambia ondosha chakula. Tena wengine sasa wamejenga na mfumo, wajua hasadi ni nyingi. Eti wanasema kule pwani Lamu kule, kuna bwana alikuwa ameagiza chakula toka msikitini, amekaa atakakula, hajaanza chakula kijaletwa, mwenzake akajabisha, salamu alaykum, karibu karibu. Katika kutia story, mara mvua imeanza kidogo kidogo, manyunyu yale. Huyu akasema atatoka tena huyu, na ubao nausikia mimi njaa hii, na huyu hatoki. Sasa akamwimbia shairi, mwisho lamwambia, mvua chururu haimkatazi mgeni kwenda zake. Hii mvua chururu chururu kidogo kidogo haimkatazi mgeni kwenda kwake. Yule jamaa akaelewa, akamwambia, mvua churuchuru haikatazi mwenyeji kula chake. Tumeelewana? Hali zimefika hivyo, uchoyo mkubwa. Sasa lazima baraka, mashetani wawe wengi katika majumba yetu. Ndio imekuwa ruqya ni biashara iliyonoga sana. Imetoka kwamba hii ni dhikri, hii ni dua, hii ni shifa, ni Qur'ani. Imekuwa kama vile zinavyouzwa Panadol ndivyo inavyouzwa ruqya, na natija yake haitatui matatizo tulionayo. Allahu tabarak wa taala asema ni katika imani na wema kupata wema. Wa atal mala ala hubbihi, akatoa mali yake anayoyapenda juu ya kuyapenda, dhawil qurba, kuwapa wale akraba zake, jamaa zake, familia yake, walyatama, na yatima, walmasakin, akawapa maskini vile vile, wabna sabil, na hata yule msafiri ambaye aliharibikiwa, hana tiketi ama hana pesa ya chakula, wote hawa wasailina, na hata wale wenye kuomba, wafirriqabi, na vile vile akatoa mali yake kuwakomboa wale ambao wataka kujitoa kwenye biashara ile ya zamani ya utumwa. Wanavyoni wanasema hii ni ibada ya pili. Ibada zimegawanyika. Kuna ibada direct iende kwa Allah, wa aqama salata wa ata zaka walmufuna biahdihim idha ahadu. Hizi ni ibada moja kwa moja kwa Allah. Wakasimamisha swala, katoa zaka, ahadi walizompa Allah wakazitimiza. Lakini hii wa atal mala ni katika ibada ambayo ibada hii inakubalika kwa kupitia kwa mtu, ukamfanyia kiumbe cha Allah, Allah akafurahia kwa wema uliomfanyia kiumbe chake. Sasa ibada hii ndiyo ibada ambayo umeita ni ibada jabrul khawatir, ibada ya kuzifanya ile mioyo iliyosikitika kuiondoa katika sikitiko lake. Mtu wako hali yako ya chini katika jamii yako, ukaweza ukamnyanyua ukamsaidia akaondoka katika hali ile. Lakini vile vile kuna yatima ukamjua ukamsaidia, kuna maskini. Hawa wote waliotajwa ni watu ambao wanasononeka, wako katika hali ngumu za maisha.
Wewe ukaweza kuwasaidia wakajikuta kwamba na wao ni viumbe vya Allah tabaraka wa taala ambao wanahitajika vile vile kuwa katika hali mzuri. Jabrul khawati, ibada hii ya kuziunganisha nyoyo za watu ni sifa moja katika sifa tukufu alizonazo Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa majina yake ni Al-Jabbar. Allah ndiye mwenye kuunganisha. Mwili wako ukaugua, akaupa shifaa, ukapona. Hali ya maisha ilikuwa ngumu, ikabadilika. Maradhi uliyokuwa nayo, una dhiki ya nafsi, ikaondoka. Yale mabadiliko Allah tabarak wa taala anayaleta yeye subhanahu wa taala. Hii ndio inaitwa ibada hii ikaitwa jabrul khawatir. Na sifa hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionayo Allah, alikuwa akimuomba nayo Allah. Tunajua katika aljulusu baina sijidateni, dhikri aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja kwenye Sunan Tirmidhi, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni warzuqni. Wajburni kwa maana niregeshe katika hali yangu ya ubora ya uzuri. Saa nyingine waweza kuwa huumwi, lakini una mambo, hamu, dhiki, huna raha. Kuna watu huugua depression, akawa katika yani kwenye dhiki, kufadhaika, kwenye msongo wa mawazo ukamletea, akaona huu ulimwengu hauna faida. Mwingine akajitenga na watu, mwingine akakosa usingizi, mwingine vile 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 vile. Haya ni sehemu ya maradhi. Ni lazima Waislamu wajue kwamba Mtume aeleza haya ni katika maradhi. Kwa hivyo uyatafutie dawa. Katika jambo ambalo limekuwa ni kosa ni kuiharibia sifa ya Qur'an. Sisi mtu aweza kuwa ana dhiki labda ya madeni yamemlemea, akaanza hata akili yake amekuwa ni mtu hasemi, ametulia. Akiitwa shekhe akija sema hili linaitwa jinnul mahabba. Jini ya mahaba, huyu ana deni jamani, ndo za mtesa, asema jinnul mahabba. Asema hili limemvamia hili. Tena wajua nini? Jini huyu licha kwamba ni ana umri mkubwa mara tatu ya huyu. Hapana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aingia msikitini, amkuta sahaba wake asubuhi mapema, yuko msikitini ametulia kimya, si taimu ya ibada, watu hawaja mapema, yuko msikitini. Akamuuliza, akajua, akamuuliza nini, mbona? Shekhe mmemsahau jina lake sasa, Abu Umama radhiyallahu, shukran, barakallahu. Madha bika ya Aba Umama, una nini? Akamwambia duyunun ya Rasulullah, duyunun wa humumun, madeni na hamu nyingi, ndio nimeona hakuna la kufanya ila nije kwenye nyumba hii, kwa sababu mwenye nyumba hii ndiye mwenye kunipunguzia nini, kuniondoshea nini matatizo. Kashifu dhurri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikufundishi maneno, ukiyasema dhiki zako na hamu zako hizo zitapungua. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan waljubni walbukhli. Akamfundisha dua hii. Utakuta wanasema wanavioni wa malezi kule Rasulullah kumuuliza maswali, mbona uko hivyo? Alafu akamtafutia na dhikri ya kumsaidia. Tayari yule bwana amefanya nini? Sasa na wewe kama ni mkweli umeletwa, njoo.
Mtoto wangu uko hivi hivi, kama shekhe muulize hali zake, jaribu kuwa na. Lakini ukimwangalia, huyu kabla sijaanza, huyu jamaa, mama kwanza lini huyu? Wajua huyu anshazaa watoto 7 hapa. Jini amezaa watoto 7 juu ya mwanadamu. Kuna mwanadamu tena hapo jamani? Hili limempata kitambo huyu. Tunachotakikana jamani ni kuzifariji. Jabrul khawatir, nafikiri lugha nzuri ni kufarijiana. Ni katika ibada tukufu ambayo tumefundishwa na Uislamu, watu kuweza kufarijiana katika maisha yao. Allah tabaraka wa taala alimfariji mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika jambo lilimuumiza ni kuhama Maka, kwa sababu hakutoka Maka kwa mapenzi, au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhama Maka, apanda kwenye mlima iangalia Maka, alafu asema akharajuni min ahabbil biladi ilayya, wamenitoa mji ninaopenda. Aliambiwa atoke Maka kwa sababu ilikuwa hatua iliyobakia ni kumalizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuuawa tu. Na Uislamu haujakwambia kwamba wewe madamu ni Muislamu jipeleke uawe. Hakuna Uislamu huo. Utoke ati Muislamu sana, takbir, piga, utapigwa na utakwenda motoni. Tumeelewana? Hakuna Uislamu huo jamani. Uislamu ni dini inayolenga mbele, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Dini hii ulioibeba wewe iwafikie na wengine. Kwa hivyo ni dini yenye mikakati ya kusonga mbele, si dini ya kukaa kusema kufa kwa wingi ni harusi. Hakuna. Uswahili huu mbaya, eh? Wanaambiana watu eti kufa kwa wingi ni hakuna. Kufa kwa wingi ni halak, ni kuangamia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikabidi ahame na aipenda Maka, lakini Allah tabarak wa taala amwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamoja kuwa amemtoa, innal ladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila maad, yule ambaye amekujalia kitabu hiki Qur'an kwamba ndio mwongozo wako, amekuteremshia Qur'an, laradduka ila maad, atakuregesha Maka. Hii ilikuwa ni nini? Hii ni kumfariji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana ya kumfariji. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi Madina, alafu alirudi wapi? Alirudi Makka. La uksimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Kwa hivyo hata unapomuona mwenzako uko kwenye matatizo, mwambie maneno mazuri, kaa na yeye karibu. Hiyo ni sadaka, ni ibada unaoifanya katika maisha yako. Allah tabarak wa taala amfariji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, hakika ni hakika Allah tabarak wa taala atakupa kile ambacho kabisa utaridhika nacho. Hii ni dalili katika dalili za Qur'ani zinatuonyesha kwamba sisi ni katika ibada bora kule kufanyiana wema. Ibn Abbas wamekaa itikafu kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona bwana mmoja hana raha, yuko ndani ya itikafu lakini uso wake umbadilika, ameparara, hako vizuri.
Akamfuata akamuuliza, shida nini wewe? Akamwambia, hapana, mimi nina madeni nadaiwa na deti yake imefika na bado sijapata. Akamwambia, utaniruhusu mimi nikaseme naye uwe mwenye deni? Akamwambia, wenzake akamwambia, lakini Ibn Abbas, uko kwenye itikafu, hufai kutoka, utaharibu itikafu yako, utakosa thawabu za itikafu. Akasema, nimemsikia mwenye kaburi hili akisema, yule atakayekwenda kukidhi haja ya mwenzake, mamasha liqadai hajati akhihi, basi yule ajiri yake ni bora kuliko kukaa itikafu ndani ya msikiti wangu mwezi mzima. Jamani, ibada sio swala tu, na hapa ndipo tuliposhindiwa. Hawa jamaa walikuja na mifumo kwamba sisi twende huku kwengine katika kumfundisha mtu dini hii, dini yetu haieleweki. Utamwambia vipi mtu tatu mara moja ni tatu? Yaeleweka? Hata mtoto wako achekachea, ukimwambia tatu mara moja atakwambia ni tatu, si ndio? Sasa vipi umwambie mtu tatu mara moja iwe ni moja? Wajua kwamba lau ni kuitangaza hii dini yao kavu kavu haieleweki. Wakaja na mlango mwingine, jenga hospitali, fungua mashule, somesha watu, tibu watu bure, fanya hivi, fanya hivi. Watu wakamiminika. Wa Uislamu na Unasara upi uliingia mbele Tanzania? Naam, Uislamu. Lakini wapi wenye nguvu sasa ya utumizi ya kutumia rasilimali za Tanzania? Nani wenye nguvu nazo? Wasokuwa Waislamu. Kwa nini waliitambua hii ibada hii? Sisi tumeibakisha ibada ni swala tu, ni kufunga tu, lakini upande mwingine hatutaki kujiendeleza. Ukitoka msikitini waka kijiweni, piga story, piga vikombe 10 vya kahawa, usengenye watu 10, ufanyeje? Mwananchi sijui Simba sijui nani nani nani. Mwenzako ametoka kazini, ana na kijishamba chake cha robo eka, iwala mshahara na huku tomato auza. Wewe ushatosheka, madamu una kibarua chako, una kidigiri chako, ufikiri kukiongeza, una chochote ulicho nacho, wasa si haba. Tuko pamoja? Kulalamika tu. Tuna matatizo mangapi? Tumekaa tukafikiria tutatatua vipi matatizo haya. Watu walipofikia ni katika kuboresha leo, sisi hatujafikia katika kutatua matatizo. Wenzetu washatoka, wako katika kuboresha. Sisi bado hata yale mapungufu hatujajaza. Watu wanakaa, sisi tuna haja baada ya miaka 20 tuwe na madaktari kadhaa, tuwe na shule kadhaa, tuwe na vyuo kadhaa. Kwa hivyo wakichukua ploti kujenga kanisa, wanahakikisha baada ya miaka 50 hii ploti itatosha pia kujenga chuo kikuu. Sisi sasa msikiti ndogo tu, ndogo tosha huu, lakini wakfu ardhi kubwa, ndio jamaa twaweza tukauza. Msikiti ulikuwa na eka 10, umbaki na nusu eka, kwa sababu hatuangalii kule. Jamani, hebu iangalie hii aya ilivyokuja, hii picha ya wema imetangulia ibada ya kufariji, imetangulia ibada ya swala, au si ndio? Wa atalmala ala hubbi miskina, mwisho wa aqamu sala wa atu. Kwa nini? Hikma ni nini? Ni kwamba mtu ukishamfariji, Ni rahisi kumleta kwenye fikra yako. Allah tabarak wa taala asema wataawanu ala albirri wattaqwa. Birri ikianza ni rahisi yule kuja kwenye takwa yako, lakini ukianza wewe waenda kwako, yeye amekaa pale hana hata chakula, wewe umeingia na wageni hawa wanapiga vitu, akitoka harufu mtaani humuli, watoka waenda kuswali mshashiba, waambia shekhe, swala bwana. Muislamu ni swala jamaa, si majina. Mbona wakati Muislamu ni mpunga, hakuna hii. Tumeelewana? Lazima tujiandae, na hatuwezi kuyafanya haya kama hatutokuwa na mipango. Kama hatuna hospitali zetu, tutamsaidia mgonjwa gani? Ndio tabaki sasa usaidizi wetu kumwambia una majini 7, una hivi, una hivi. Kumsomea mtu Qur'ani haina maana asitibiwe. Qur'ani ni maombi. Yuko hospitali nasomea Qur'ani, lakini ukimfungia nyumbani umwambie na majini, haamini kamwe kuwa ni mgonjwa yule. Pengine ugonjwa wake amekosa lishe bora. Imetangulia wa atal mala, ikatangulia wa aqamu salah. Ni lazima Waislamu tubadilike, tujue ibada ni kila linalomfurahisha Allah. Swala ndiyo pila, lakini pakipatikana pila hakuna sakafu, hapa tutakaa mvua ikinyesha? Na hatuwezi. Kwa hivyo Rasulullah lugha aliyotumia alisema bunia alislamu ala khamsin, ina maana lile jengo liko juu ya zile pila ndio imeshikilia, lakini jengo kuna sakafu, kuna madirisha, kuna milango, kuna nini. Lazima tuingie udkhulu fi silmi kafa, tusiende nusu nusu, ndio tunapigwa mabao. Nilikuwa naja huku, niko kwenye basi naenda Tanga. Kuna mama mmoja akawa ameingia kwenye gari ile alfajiri. Yule mama alikuwa onyesha kuchoka sana, lakini licha ya kuchoka na ana huzuni nyingi sana. Aliponiona mimi nimekaa, bahati akaja akakaa karibu na mimi, akashtuka sana. Nikamuuliza, nini mama? Wewe si ndiye Sheikh Hassan Ahmed? Ndiye mimi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Akaanza kulia. Basi nikamliwaza, nikasema naye vizuri, nikamzungumzisha nini, alafu nikamuuliza kuna nini, una tatizo gani? Niko sawa. Hapana. Nini tatizo lako mama? Akanambia mimi naenda Zanzibari, asili yangu iko Kenya na Zanzibar. Mimi pande moja Mzanzibari, mmoja Kenya, kutoka up country kule Nairobi kuendelea. Asema nina mtoto wangu amehifadhi Qur'ani, lakini hivi ninavyokuambia amenitumia message jana kwamba ameritadi, yuko chuo kikuu tena mwaka wa 3. Sasa nimeshindwa, hili jambo limekuwa kubwa sana, nenda nalo kwa jamaa zangu, hebu maana mimi najisikia kufa, mimi nitakufa mimi. Namwambia wewe utakufa kwa siku zako, lakini sasa kuna kazi, usife kabla kuifanya kazi ya kumnusuru mtoto wako. Wewe wajipenda, wewe wampenda mwanao, nampenda mwanangu zaidi, basi usife kwanza, muokoe mwanao alafu ufe. Sasa kuzungumza naye, kueleza, yule mtoto asoma miaka 3 apata ufadhili, yeye mama hajui, kwa sababu mtoto twasema mtoto wa kike enough matured, eh? Ameenda uko zake, anaishi chuo kikuu.
Mama aona amefarajika kwa sababu hana uwezo wa kumsomesha. Leo mtoto amwambia nimepata ufadhili wa kila kitu, hostel alipiwa, elimu alipiwa, kila kitu. Kumbe wale wanaomlipia waliyafiha maaribu ukhra. Sasa hizi ndizo hali zinaendelea katika vyuo vyetu, na haingewezekana hivyo kama hawakujiandaa vita hivi, isipokuwa ni mfumo kamili umetengenezwa, ni uwezo upo tayari, na hii ni moja katika mbinu inatumika. Wewe ukimaliza kuswali, kaa kijiweni, piga kahawa vikombe 20, sengenya watu 10, tukana watatu, sijufanya hivi basi. Jamani, imani yataka kunusuriwa, na Allah alipotaja kuinusuru imani, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Vitu viwili lazima vitumike, lazima vitumike hivi vitu viwili, haziwezi kwenda kimoja tu. Tusipokuwa na mipango, baada ya kufunguka tutakuwa kila leo twazidi, kwa sababu matatizo ni kwamba sisi wenyewe tutakuwa ni wachache, kwa sababu uwezo hatuna, na wale walioko vile vile watakuwa si wa nguvu wa imani. Madarisi zetu ziko hali duni sana, takadu antakul, imekaribia kusema ni kama hazipo. Natija yake ni chache, kwa sababu haziko katika mfumo wa kuwa ni vituo vya kutoa elimu, hasa elimu tukufu hii, ilmu nabawi sharif, elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapungufu ndani ya madrasa zetu ni nyingi. Ina maana elimu kama mapungufu ni mengi, kinachopatikana ni kichache. Sasa huyu hatumwandai kuwa na imani kubwa, huku hatuna uwezo wa kupambana na wimbi linalotutoa kwenye nini? Hatari. Jabrul khawatir ni katika ibada tukufu ambayo tumeamrishwa nayo. Angalia Qur'ani ya kwambia nini? Fa ammal yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Kwa nini? Kwa sababu yule ana dhiki fulani katika maisha, aishi duniani hana msimamizi, baba ameondoka, bila shaka ana upungufu mwingi. Wewe na wewe usimzidishie upungufu, usimzidishie dhiki kama huwezi cha kumfanyia. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja mtu amwambia, ya Rasulullah, moyo wangu umekuwa mgumu, nitafanya nini mpaka moyo wangu uwe moyo laini? Amwambia, la kwanza, ukimwona yatima fanya nini? Papase kichwa chake, ahisi kwamba mimi nami kuna wazazi wananihurumia. Kupapasa kichwa tu. Je, ukimlipia fee ya shule, fees za shule, furaha yake, hisia zake itakuwa vipi? Je, utakapomchanganyisha na watoto wako awe atakuwa vipi? Huu ndio Uislamu. Tuwafariji wengine. Maskini huna, mwambie maneno mazuri. Uislamu wa kufundisha, hata mtu ukamwona amekuwa mkorofi, wewe mregeshe katika tabia. Kuna bwana mmoja alikuwa atembea na gari lake, Kwenye round about akakosea kidogo, akaingia kwenye laini ya mwingine. Yule mwingine akashtuka, akaona huyu atakunigonga, akaonyesha hasira. Huyu bwana akashika kifua saa akaacha steering na kutoa kichwa kumwambia, samahani, pole, sijakusudia, msamehe. Na huku aendesha gari. Yule lilomtoka baada ya kumwambia hamna shida, we punda, penda punda. Yule akamwambia, akatoa kichwa mara pili, ulijuaje naitwa punda? Huyu bwana mwenye gari furaha yake, asa ninapatia kumbe naitwa punda kweli lile. Namtukana punda, kumbe na jina lake nani? Akaja sasa, imefika pale mataa yamewaka, ni wasimame. Akamjia mpaka pale, akamwambia waitwa punda kweli? Akamwambia hata mimi sijui kama hata wewe unajua kwamba mimi siitwi punda, kuna mwanadamu anaitwa punda, na mbona umeniambia umelikubali? Akamwambia nimekuona pressure juu, nilikuwa natafuta namna ya kufanya nini, tumeelewana? Nimekutoa upepo kidogo. Haya ndiyo maisha, jabrul khawatir. Tuishi hivyo wakati wote. Fikiria, nikifanya nini hapa nitaandikiwa sadaka, basi tosha. Nikisema neno gani hapa nitaandikiwa sadaka. Na wallahi ukiwa na tabia hii utakuwa mpenzi kwa watu. Allah tabarak wa taala kateremsha sura ya kumwatibu na kumkemea kipenzi chake katika ulimwengu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tu hakuweza kumfariji. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'uhu adh-dhikra. Hii abasa iangalie, Qur'ani yaeleza mudi ya Mtume. Qur'ani imekuja kumweleza Mtume alipata mudi gani. Abasa watawalla, amekunja uso Muhammad. Hili Allah akamuonyesha Mtume, we ufa hivyo, si mtu wa kukunja uso kabisa. Na amekunja uso kwa ajili ya kuifanyia kazi dini. Rasulullah aongea na vigogo vya makafiri Makureshi, wale vigogo vyao amewawekea kikao ili apate mmoja tu angalau aslimu, apate njia ya Maka kuieneza dini. Mara kipofu ankuja, ya Muhammad alimni alislam. Mtume akaona, huyu ashaniharibia target hapa, mimi hapa hawa hawataki kunisikiliza, leo wamekuja wenyewe wamejileta, hii ndio fursa. Lakini kule Rasulullah kuzunguka kumwangalia yule kipofu na huku amekunja uso, Allah akamuonyesha hapo, hapana, japo hilo unalolipigania ni langu, lakini na hili na huyu ni nani? Ni wangu. Tuliza, si kazi yako kuongoza. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Usipate tabu ukaharibu utu wako kwa sababu ili dini yangu ipate wafuasi. Hapana, hivi ndivyo Uislamu. Al-Imam Al-Qurtubi katika kufasiri aya hii asema, fa'atabahu Allahu ala dhalika likay la tankasira qulubu ahli al-iman. Allah alimwatibu mtume kwa aya hii ili wale walokubali imani mioyo yao isifanye nini? Isishuke, asivunjike moyo. Akamuonyesha ule kipofu kwamba na kwa kuwa mtume ni wa haki, ingekuwa mimi na wewe hii tungeificha hii aya, au sio? Hii yanigonga mimi eh? Lakini Rasulullah akaisoma mbele ya kipofu ili kumjenga, kumfariji kipofu.
Hii ndiyo faida tunaipata katika ibada hii, kwa kuwa ibada ya kufariji watu ni katika ibada bora sana. Nasema yule atakayetembea katika ardhi hii kwa lengo la kuwafariji ambao wameumia, basi Allah tabaraka wa taala atawadiriki watu hawa katika hatari iliyowazunguka. Wenzetu walivyokuwa wakiitumia ibada hii, hata katika hisia za mtu atafuta, nitasema neno gani litamjenga hisia yake, neno gani nikisema litamwangusha huyu, litamkatisha tamaa. Nimetoa kisa cha yule binti alikuwa kazi yake ni kusafisha. Kwa maneno tu yale ilibidi yule apate tiba, au sio? Ambaye alikuwa ameikataa, lakini akatumia lugha na hisia fulani, yule ikabidi binti akubali kukubaliwa. Bali wema wanakataa, wanakubali wao waingie kwenye matatizo, wakose wao, lakini kuwafariji wengine. Watu wa Ansari walisifiwa vipi na Qur'an? Yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ana haja nacho yeye, lakini anaona kupata mwenzangu ni bora zaidi, itakuwa nimemfariji mtu, nina moyo mmoja, nikimfanyia wema na moyo wake nitakuwa nimeubeba, nitakuwa na mioyo miwili naupenda. Kuna bwana mmoja ambaye ana, sisi huita kigugumizi, mtu ambaye ulimi wake kuzungumza ni mzito. Mwamwita nani? Na hivyo hivyo kigugumizi. Amekata tiketi ya treni saa 4 yuwasafiri. Alipofika pale treni haipo, saa 4 haijafika, lakini haipo. Kwa ile hamu ya safari akasema labda hii treni leo imeondoka mapema. Ubavuni kuna bwana mwingine amekaa, akamuuliza kwa tabu ile lugha yake, treni imepita. Huyu bwana kimya. Mara ya pili ya tatu, watu wote wakamkaripia huyu, mbona bwana kiburi hicho bwana, wamnyamazia kwa kuwa kigugumizi ndio huwezi kumjibu, mwana wamdharau sijui nini. Kila mmoja akambandika huyu kimya. Lakini sekunde fulani treni hiyo, yule bwana kaingia akaondoka. Kuondoka, kuna bwana akamjia, shekhe, hatujakuelewa, mbona umemdharau kiasi kile? Akamwambia, mimi kumbe na yeye ni tumeelewana, mimi kumbe na yeye ni kigugumizi. Akaona lau ningemjibu yule angeona mimi nafanya nini. Tumeelewana? Hangekubali kwamba huyu naye kama mimi, angeona huyu anifanya nini, anifanyia dhihaka, ananidhalilisha. Ningemtia hasira, angesafiri na hasira. Nimekubali matusi yenu, lakini mwenzangu ameondoka na moyo wake umefanya nini? Jamani, huu ndio Uislamu. Tuko pamoja? Tunapowekewa huu wema kuufanya kwa wanadamu, malengo ili nyoyo ziwe salama. Nyoyo zikiwa salama, watu watapendana. Jamii ikipendana, watasaidiana. Wakisaidiana, wote watafanya nini? Wataendelea. Lakini nyoyo zisipokuwa salama, hawataweza kusaidiana, na wakishindwa kusaidiana, vile vile ndivyo ambavyo hawataweza kusonga mbele, kwa sababu mfumo wa dini hii, almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Hivi ndivyo tunavyofundishwa Na dini yetu ya Kiislamu. Namalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu maskini, wafdul masakin. Ilikuja ujumbe, delegation ya maskini wamekusanyana wote, wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ehe, kuna nini jamani? Dhahaba ahlu duthuri bil ujuri. Jambo moja tu, masahaba hawako duniani sana, wako kwenye akhira yao. Hawa matajiri wanakwenda na malipo mengi, ajiri kubwa wanapata, wanatushinda. Yusalluna kama nusalli, wanasali kama sisi. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama sisi, lakini wanatushindia wapi? Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, wanatoa sadaka, sisi hatuna. Kwa hivyo hawa hatuwezi kuwafikia, jana yao itakuwa ya juu. Ndio tumekuja utupe mpango salama na sisi tuweze kuwafika hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawapa njia ya sadaka yao. Awalaysa ja'ala lakumullahu ma tatasaddaquna bi, nyinyi hamna cha kutoa sadaka. Ya Rasulullah, si maskini, tutatoa nini? Akamwambia basi sadaka yenu hii, fa inna kulla tasbihatin sadaqa wa kulla tahmidatin sadaqa wa kulla tahlilatin sadaqa wa kulla takbiratin sadaqa. Nyinyi sadaka yenu semeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, mutaandikiwa sadaka kama mnaotoa hela kupata. Wakasema hatuwezi tena, hawafanyi biashara, sisi tazipiga talaki kwa siku. Wakaondoka. Wamemaliza kuswali, wakitoa salamu tu, waona matajiri nao subhanallah, alhamdulillah, la ilaha. Wameingia kwetu hawa, mushkila hujaisha hapa, wameingia kwenye anga letu, na wao waleta nini hao matajiri? Dhikri, wanamtaja. Wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, wanafanya kama tunavyofanya sisi bado. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika fadlullahi yutihi, hiyo ni fadhila, si mchezo kumwona tajiri aswali swala tano kwa kipindi. Kama we maskini wakaa kwenye vijiwe, huna hata shilingi unachopata, na ukasikia adhani na ikapita, yule kwenye biashara kwa dakika 10-30 zile za kutengeza 100,000, akafunga duka lake akaenda kwenye, sio mchezo. Hiyo ni fadhila ya nani? Kuna watu waogopa kupata hasara ya maneno, nikiondoka story hii itanipita. Kwa hivyo akabakia pale. Tumeelewa? Huyu anaacha hela anakwenda. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia sadaka nyingine itakayopatikana kwao. Akawaambia, wa fi bud'i ahadikum, nyinyi mpaka mkilala na wake zenu ni sadaka. Jamaa, elimu kusomesha kwa taka methodology. Lazima walimu wa dini wasome mbinu za kusomesha. Angalia Rasulullah alivyotumia hapa. Hawa maskini mioyo yao imevunjika, sisi hatuwezi kuwashinda. Hawa wana mali. Akamwambia, na nyinyi mna time ya kufanya ile mambo kitandani kule. Tajiri azangia kitandani akahesabu malori yake mara kumpambazuka. Lakini nyinyi mkishiba ugali na satu, ukipanda bendera juu, Tumeelewana? Kama hawa wamewashinda huku na nyinyi. Angalia Rasulullah namna anavyotafuta mbinu ya kuwafariji tu ili waondoke. Mimi haipiti siku sigongi muhuri, Piga mastapu kila leo. Tajiri haniwezi. Lengo Rasulullah ni kuijenga nini? Mioyo isiweze. Haya ndio maisha, na ndio utakuta tumekewa ibada, saumu utafunga Mwisho waambiwa siku ya Idi lazima mualishe nani? Maskini, ili asiwe mnyonge siku ile. Wewe washerehekea Idi, yeye bado hajapata chakula. Wallahi kuna watu wamesilimu kwa wema huo. Kuna Mkristo mmoja amenijia, mimi nina markazi ya wale wanaoingia kwenye dini. Sasa huwa tuna tabia wakati wa Eid al-Adha ile tunachinja sana pale. Sasa Disemba ilipofika mwaka juzi, yule bwana baada ya Disemba ile kuingia ile sherehe yao ya Christmas, siku ya pili akaja pale msikitini akanambia, Shekhe, mimi ninakuja kusilimu. Kaambia, mbona umekuja kusilimu? Mimi nakujua wewe mtu wa ibada zako zile. Asema, bwana, mimi nimekuja kusilimu kwa hii sikukuu ya juzi. Ina nini, imekufanyaje sikukuu ya juzi? Asema, nyinyi Waislamu kila Idi yenu mnawaangalia wanyonge. Mimi nimekesha nikaingia leba tukampokea Yesu, Tumeelewana? Yesu akazaliwa nikambeba mimi hasa, Lakini sikwenda kazini siku ile kwa ajili nimekesha. Mpaka hivi ninavyokuambia sijakula kitu. Lakini Idi yenu mimi jirani hapa nakula nyama hapa. Nimeamini hii ni dini kweli. Kitu kidogo tu Waislamu wameamua kumfuata, kutii, istajabu li amrillahi wa rasul, kufuata amri ya Allah na mtume wake, wakaamua kuchinja. Kuna watu wanaona kuna tofauti yetu hata na wao katika sikukuu zao. Sikukuu zetu matajiri wanaalikana na matajiri wenzao, wanakwenda sehemu za starehe, lakini nyinyi sikukuu yenu na waona mnagonga milango ya maskini mkiwafariji. Huu ndio Uislamu wa atalmala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumuomba Allah tabarak wa taala atuongoze sisi na dhuria zetu. Wapenzi waumini, kunakuwa ni furaha wakati mkikutana kama mgeni na wenzako wanavyokupokea, lakini inakuwa ni huzuni wakati mkiagana, kwa sababu kama hivi tulivyofurahia tulipokutana, kuna na siku furaha hii vile vile itakatika ya kuingia kwako duniani na kutoka kwako kwenda wapi? Akhira. Dharura kubwa, tusameheane, kila mmoja amsamehe mwenzake, falyafu waliyasfahu, kwa sababu kulluna rahilun, sote tutaondoka. Kuna safari hizi fupi fupi, watoka Mwanza wenda Mombasa wenda Dar, lakini kuna safari ndefu ambao ukishaondoka hatuna habari kwamba utarudi tena ila siku ya malipo. Basi angalau ile siku ya malipo iwa kila mmoja alikuwa na furaha na mwenzake, iwe ni sababu ya kusamehewa na Allah tabarak wa taala. Wasia wangu, kama mnavyofurahia mafunzo haya ninayoyatoa, na utakapofurahia umetangulia janna na hujaniona, niombee Allah tabaraka wa taala, kwa sababu huu ni mtihani mkubwa wa dunia. Tunayoyafanya ni machache sana na yana upungufu sana. Kuhakikisha kufaulu kwetu, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na mazuri yake yote mpaka Mtume kumtangazia huyu hakuna la kumdhuru baada ya leo, kwa maana Uislamu wake safi. Lakini Uthman ibn Affan anaonekana analia. Uthman ibn Affan akifika makaburini analia kuzika, mara nyingine mpaka anaanguka anaregeshwa na mikono. Una wasiwasi gani Uthman ibn Affan? Asema, utulivu wangu Ni mguu wangu utakapokanyaga wapi? Janna. Tujishushe, tujishushe, tujidhalilishe kwa Allah tabaraka wa taala, ili Allah atunyanyue daraja zetu. Kwa hivyo tuombeane kheri, tutakiane kheri, Allah tukutanishe kwa kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.